Nimekuwa mzinzi, nimekuwa mzinzi. Hata pale kwenye kwaya yule binti sauti ya kwanza, baba nimepitia, baba unisamee, nisamee baba. Wanasema yule mbea aliposikia hata yule sauti ya kwanza pia jamaa akakodoa macho, kumbe na sauti ya kwanza. Jamaa amepitia, akaendelea kufumba macho. Baba unisamee, nisamee baba. Leo tumeamua tunatubu dhambi zetu baba. Utusamee. Hata ile mke wa mzee wa kanisa baba, bahati mbaya na yeye nilimpitia baba. Yule mbea aliposikia na mzee wa kanisa. Hey. Alipomaliza akaingia mwizi. Na wewe mwizi, haya tubu dhambi zako. Mwizi na yeye akaanza, baba na mimi nisamee. Hata yule kuku wa jirani baba, mimi ndio nilipitia baba, nisamee. Akaendelea kuomba, baba, nilikuwa shemasi wa kanisa, zile sadaka mimi ndio nilinyofoa baba, pale kwenye chombo cha sadaka, baba unisamee. Jamaa aliposikia, hata sadaka ndio alichomoa. Baadaye walipomaliza wakamwambia, haya ni zamu yako sasa mbea, na wewe omba sasa msamaha. Jamaa kama kitu anawasha, aise, kumbe mna mambo makubwa hivi. La. Aise. Ha. Na hakutubia dhambi zake, amebaki tu anashangaa. Na ndiyo hali ambayo inaendelea kwenye kanisa la Mungu leo. Yaani watu ni wambea tu, ukipata jambo utazunguka tu mbuyu kule, lakini hakuna anayethubutu aende kwa kiongozi amwambie hilo jambo halikwenda kwa utaratibu. Mzee, umekula zaka na sadaka. Kama ni nepotism, unamwambia mzee, hapo umefanya favoritism, umefanya upendeleo, hakuna. Lakini tunazunguka tu. Somo la leo linatutaka tupite Samaria. Tupite Samaria. Kuna mshiriki mmoja naye aliamua kupita Samaria juzi juzi tu tulipowaomba wachangie sadaka kwa ajili ya mchungaji Kasika. Jamaa akawa anaangalia, naona hizo 10 zinatoka, 5 hiyo inatoka. Alafu kwenye kutangaza wasema tumepata shilingi 40,000 kwa ajili ya mchango wa Pastor Kasika. 40,000? Na mimi nilikuwa naona noti 10 zimeingia kama noti 10 za Msimbazi kama 13 hivi. Leo kuna 40,000. Haiwezekani. Anasema kuna shida mahali. Kwa hiyo siku moja yeye akaamua asifumbe macho. Wakati wa ombi kama ombi ilivyotolewa hapa, akaona shemasi anatumbukiza mkono anaziweka mfukoni. So aha. Akaamua kupita Samaria, akamfuata shemasi akamwambia, wewe ni mwizi, zile hela ulizochukua uzirudishe. Shemasi akasema, wewe nawe ni mbea tu, mimi nimechukua hela gani? Akakataa kabisa. Ni hapo tu ng'ambo hapo, na ni kisa cha live kabisa. Ikabidi awaambie wazee, maana maandiko yanasema ukimwona mwenzako amekosea, nenda kamwambie, kamuonye, akikusikia umempata nduguyo, asiposikia chukua na wa pili. Kwa hiyo akaenda kwa wazee akamwambia, bwana, mimi nimeona hili, nimemwambia yule shemasi amenigomea tena ananitukana. Basi wakaweka mtego mwingine. Wale wazee wakaweka noti za 10,000 10,000 kama 6 hivi. Yaani kisa cha kweli hapo ng'ambo tu. Wakaweka noti za 10,000 10,000 kama 6 hivi, alafu wakaziweka alama A B C D E. Wakaziweka. Wakati wa kwenda kuhesabu kule zile noti hazipo. Ndipo mzee mmoja wa kanisa akasema, hebu tujikague, tukaguane. Yule shemasi akasema, mimi niko na hela zangu tu, mimi niko na za kwangu tu. Hata mnapokagua jamani, si watu wana hela zao. Anasema sawa, hata sisi tuna hela zetu, lakini ngoja tukaguane tu tuone. Wakati wanakagua basi wakazikuta zile noti, hizo ni za kwangu tu. Ndio wakamwambia sasa, sikiliza, unaona hizi alama A B C D, Hiyo ni sadaka iliyotolewa na mimi nimetoa na mzee hapa ametoa hizo noti. Ndio wakamshughulikia, wakamtoa na kwenye ushemasi. Kwa nataka niwatie moyo washiriki, piteni Samaria, acheni kuzunguka zunguka. Umemwona mshiriki amekosea, nenda kamwambie umechemsha. Acha kufanya umbea, acha kuzunguka kwenda Galilaya. Lakini napomalizia somo hili la kupita Samaria, kupita Samaria kuna gharama. Usije ukafikiri ni rahisi rahisi. Ukipita Samaria unaweza ukatukanwa. Ukipita Samaria unaweza ukatuhumiwa. Hata Yesu pia alituhumiwa alipoamua kupita Samaria, akakaa na huyu mwanamke. Wanafunzi wake wanaporudi anasema, how comes Yesu anakaa na huyu malaya, inakuwa kuwaje? Hawakumwelewa. Kwa hiyo unaweza ukatuhumiwa, unaweza ukapakaziwa, unaweza ukadharauliwa, unaweza ukashushwa cheo, unaweza ukanyimwa cheo kwa sababu ya kupita Samaria. Ni vema ukachukua tahadhari kabisa, hilo ulifahamu. Usije ukafikiri kwamba mambo yatanyoroka hivi. Na unaweza ukauawa kwa sababu ya kupita Samaria. Umfate kiongozi umwambie umeiba fedha, unaweza ukaondolewa uhai. Angalia kile kilichotokea kwa Herode. Yohana alipomwambia, alipoamua kupita Samaria, akamwambia Herode, huyu mke uliye naye hufai kuwa naye, sio wa kwako, hujakaa naye kihalali. Herode akakasirika, akamweka gerezani. Na hatimaye kilichoendelea, Yohana Mbatizaji akakatwa kichwa. Kwa hiyo ukipita Samaria kuna gharama, lakini nawatia moyo, tuweni wajasiri, tupite Samaria. Tukifanya hivyo tutamwokoa kijana yule, tutamwokoa mtoto yule, tutamwokoa kiongozi yule, tutamwokoa hata jirani yule ambaye hata hajafahamu neno la Mungu, lakini ukiamua kupita Samaria utamwokoa. Wangapi mchana wa leo wanasema, Mungu tupatie ujasiri wa kupita Samaria ili mtu fulani aokolewe? Kama ni kusudio lako hilo, simama pamoja nami ili tuweze kuomba. Nikualike tena mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa. Basi mzee wa kanisa atatuweka mikononi mwa Bwana tupate ujasiri wa kupita Samaria. Wazazi tunawakumbusha tupite Samaria. Kama kuna wakati wa kutoa mali, wa kutoa nguvu zako, wa kutoa akili zako, wa kutoa muda wako kwa ajili ya watoto ni sasa. Huna sababu ya kuzunguka zunguka na kujisaulisha. Hawa watoto wanahitaji kutengenezwa, wanahitaji kuonywa, wanahitaji kufinywa finywa ili wawe na maadili mema. Kwa hiyo tafadhali tupite Samaria, tusiwaache. Washiriki wanapotea, wengine hawaji kanisani. Nimeenda kwenye kanisa moja nikauliza, niambia nyie mmefanya fanyaje? Yule kiongozi wa shule Sabato ameamua kupita Samaria. Washiriki wote wanaochelewa anawaona. Ukienda kwenye hilo kanisa washiriki wote, hakuna anayekuja kwenye ibada kuu, wote wanakuja asubuhi, maana kiongozi wa shule Sabato ameamua kupita Samaria. Lakini kumbukeni kuna gharama. Tutaendelea kuwaonya wanakwaya wanaoimba mvinyo, wanaimba reggae, wanaimba majaz. Tunapita Samaria, lakini kuna gharama. Tukiwaambia wengine wanatutukana. Sasa Manyonyo anakuja na mambo yake, kuna mambo mageni kwani? Si ni yale yale tu, mbona hakuna mabadiliko? Kupita Samaria. Lakini tutaendelea kuwaonya, acha kuimba reggae, acha kuimba rock, acha kuimba jazz. Ndio kazi yetu hiyo, kupita Samaria. Na wala watu wa parazi parazi tunawaambia kabisa. Mimi siku hizi kwa zikimaliza kuimba nawaambia haya, hiyo ilikuwa reggae. Hata jana tulikuwa tunaimba hapa.
Vijana walipokuwa naimba wakamwambia hapo, hiyo ilikuwa ni reggae kabisa, yani imetulia kabisa, ni reggae. Na tunawaambia mnapotaka kuimba reggae waambieni washiriki, leo tunaenda kuimba reggae, kwa hiyo wajiandae sasa kucheza reggae. Kwa hiyo tutaendelea kuwaambia, watatuchukia na wengine watasusa, kuna gharama, lakini hatuna budi kupita wapi? Samaria, ili tumuokoe yule mwanakwaya. Nataka aende mbinguni, tumuokoe yule mshiriki, tumuokoe yule kijana. Kwa hiyo piteni Samaria. Mwambie mshiriki mwenzako, pita Samaria. Mzee wa kanisa.
Basi tupige magoti tuombe. Baba yetu, Mungu wetu na rafiki yetu, uliye ngome yetu na msaada wetu wa pekee, wewe uliye kimbilio letu Mfalme, jina lako litukuzwe sana Yesu wetu. Tunakushukuru sana kwa ibada ya leo Yesu. Tunakushukuru kwa kutupatia Roho wako Mtakatifu. Tunakushukuru kwa namna ambavyo mtumishi wako umemtumia kuwasilisha ujumbe uliompatia. Na kweli Yesu ametuambia ulipokaa hapa duniani ulivunja vizuizi vyote, ambapo hapakupitika wewe ulipita. Na sasa somo hili limetuambia tunapaswa kupita Samaria bila kuangalia gharama yoyote. Na kwa sababu umetuambia hivyo Yesu, tunaomba sisi kama vijana, Bwana utusaidie tupite Samaria kwa jina lako Yesu. Tunaomba sisi wazazi tupite Samaria kwa jina la Yesu. Tunaomba viongozi wa kanisa tupite Samaria kwa jina la Yesu. Yesu wetu na rafiki yetu mwema, unapotupatia nguvu hiyo Mfalme, tunakusihi sasa nguvu hiyo ikatufaidi kwa ajili ya siku ile unapokuja Yesu wetu, ili utakapokuja tukulaki mawinguni, kwa sababu tumechagua kupita Samaria. Namweka mikononi mwako mtumishi wako Bwana, kwa somo ambalo ametupatia, naomba umlinde Yesu, naomba umbariki Mfalme. Anapochagua kupita Samaria, Bwana umfunike kwa utukufu wako. Shetani anapojiinua, Bwana umkemee na kuanguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa sababu kazi hii ambayo sasa anaifanya kuambia kwaya zote ziweze kugeuka kukutazama, kuacha loki, kuacha jahazi na kuacha kila aina chafu za uimbaji. Bwana, ni kazi ngumu, lakini kwa sababu wewe utamfunika kwa mbawa zako, utamfunika kwa utisho wako, kila atakaposimama wataanguka kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kazi yako itasimama. Na wote waliosikia habari hizi Yesu, na kwaya zote zilizosikia, hofu ikawaingie na wakafanye vizuri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatamani kuona kanisa lako likiwa limesimama katika jukwaa imara, likifanya vyema na jina lako likitukuzwa. Makusudi makubwa, watu waokolewe, na hatimaye Yesu unapokuja twende nyumbani. Nyumbani kwetu ni kuzuri, na Yesu uko karibu kuja. Sasa rafiki yetu, tunakualika, endelea kukaa katikati yetu na utuandae sasa kuwa wazuri siku zote. Mikononi mwako tunaziweka roho zetu sasa mchana huu, tukiamini Bwana umesikia, Bwana unatenda, na Bwana unatupatia shangwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen.